Safari ya YouTube kuna makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya sana na aidha hatuyapi kipaumbele, kama ni makosa makubwa tuyaache kuyafanya, lakini tumekuwa tukiyapuuzia na sometimes tunakuwa hatufahamu kama ni makosa, na sometimes huwa yanachangia sisi kutokufika sehemu fulani ambayo tunahitaji. Mimi pia na wenzangu na baadhi ya YouTubers wengi tumekuwa tukiyafanya, na wewe inawezekana ni mmoja ambao wanafanya hayo makosa na hufahamu kama ni kosa. Bila kukupoteza time, acha nianze kwenye mada husika. Kosa la kwanza ambalo wengi tumekuwa tukilifanya tunapoanza YouTube, hasa YouTubers wadogo, ni kutazamia channel za watu ambao channel zao tayari ni kubwa. Hili ni kosa ambalo limekuwa likiwatoa watu sana kwenye YouTube. Mtu anaacha kabisa kutengeneza video, mtu anakata tamaa kwa sababu anaangalia video za watu ambao tayari wana view, wana subscribers wengi. Maybe unaangalia video ya mtu ambaye ana subscribers wengi na unataka wewe upate views kama yule, ambapo ni itakuwa ngumu. Yeye views anapata kwa sababu ana wafuasi wengi, lakini wewe ndio kwanza unaanza, maana yake huwezi ukapata views kama yule mtu. Ukiachana na hili, yani ukiacha kabisa mtindo wa kuangalia channel za watu wakubwa, channel kubwa, ili na wewe kupata moto, itakusaidia sana kurelax kwenye YouTube na kutengeneza content kwa akili bila pupa. Unaangalia content za mtu unakuta anapost video kila baada ya dakika 5, lakini ukiangalia kumbe background ya hiyo channel ni kwamba wako wengi wanaopost hizo video, wanatengeneza kwa wingi, lakini na wewe unataka ushindane, ufanye kama fulani, unaishia ku overdo na haupati matokeo ambayo unahitaji. Alafu kuna mtindo ule watu wanatengeneza video eti inafanana. Mtu kapiga views milioni 3 kwa wiki na wewe umeiona ile video kwa sababu ni mada moja ambayo unaona post, unaamua kucopy title, una copy description, sometimes unaiga mpaka picha ukidhani utapata views nyingi kama yule, lakini unaishia kupata views chache na inakukata moto sana. Wengi unakuta wanaacha YouTube, wanajiona hana bahati. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinafanana na cha kwanza lakini ni tofauti kidogo. Kitu cha pili tunakwambia usitazamie sana channel ambazo zinaposti mada tofauti na wewe. Unajua YouTube kuna mada tofauti tofauti, watu wanaposti sana. Mtu anaposti michezo, huyu anaposti mishono, huyu anaposti mapishi, huyu anaposti vituko, huyu anaposti music, huyu anaposti uchambuzi wa movies, huyu anaposti uchambuzi wa habari, whatever. Nikupe mfano, nianze kuangalia labda channel ya Mbengo TV, anapata views nyingi sana, alafu na mimi niwe na haraka, niwe na pupa ili nipate views kama yeye. Itaishia tu kunitoa mood ya kutengeneza video, itaishia kunikata moto na kujiona sina bahati, kwa sababu mada anayoposti inawezekana tayari na watu wengi. Unajua views ni watu. Sasa kama mada ina watu wengi kwenye jamii, maana yake hata YouTube pia atapata views nyingi atayeposti mada hiyo. Mfano, mpira ni kitu ambacho kina wafuatiliaji wengi sana kwenye jamii kikawaida. Hata YouTube pia ukiangalia video za mpira unakuta ni kawaida, siku moja imepata view 300,000, masaa mawili imepata view 500,000, ni kawaida kwa sababu tayari mpira una watu wengi. Sasa wewe ndugu yangu na mimi, either unaposti ni mada ambayo wewe mwenyewe umeanzisha, umepata idea. Unajua kitu kizuri sana unakuwa na idea. Unataka upambanie idea yako ipate watazamaji wengi, lakini unakuwa na pupa kiasi unataka upate watazamaji wengi kama anavyopata fulani kwenye mada fulani ambayo ina watu wengi. Itakukata moto, itakufanya uone YouTube ni ngumu sana wakati wewe ndo unaipa ugumu. Kwa mfano una posti mada fulani, jaribu kuangalia watu wanaoposti mada hiyo. Kama unaposti afya, achana na hizo channel ambazo zinaposti mada zenye watu. Aidha unaangalia channel za muziki, itakutoa mood. Angalia watu wanaoposti video kama zako. Mfano mimi maybe naangalia channel ya mtu anayeposti mpira, anaposti video kila baada ya dakika 3, kila baada ya saa moja anaposti video. Nikisema na mimi nianze kufuata huo moto, nitajikuta napotea. Lakini nikiangalia wanaoposti hizo video ambao wamenizidi, wakina Richstar, maybe wakina SnashTZ, unakuta ameposti video kwa frequency ya muda mrefu kiasi kwamba okay, tech nataka research, inabidi ufanye research uandae content. Lakini nikisema nitazamie watu wengine wanaoposti, unaona huna bahati, unaona huwezi, unaona YouTube inakuzingua. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho kwenye YouTube usikifanye, yani kama unakifanyaga, change tabia. Ukiposti video usipende kuizira. Unajua kuna watu wanaposti video alafu yani ameanza kutengeneza video, amepata subtitle, amepata thumbnail, akisha posti hataki kujua kama video ina click through rate kiasi gani, inawafikia watu kiasi gani, anaizira mazima. Yani kwa mfano mtu kama Mr Beast huwa akiposti video, kama unaweza ukatulia kwenye channel yake unakuta amechange title, amechange thumbnail mara tatu mpaka ameanza kupata views nyingi. Kwa hiyo post video, usiizire hiyo video, yani kwamba umeshaposti, nimeshamaliza, nimeshaposti, nimeweka title, nimemaliza. Ukiposti angalia stats zako, yani angalia ile takwimu yako kwamba je, imewafikia watu wangapi? Imewafikia watu 2000, wameclick watu 7, maana yake umezingua. Una change title, una change thumbnail. Kwa mfano unaposti mada za udaku, mada ya udaku tunajua ina watu wengi.
Aidha unaposti mpira, vina watu wengi. Wewe unaposti video imepata view 200, hiyo video yako umeizila, yani hutaki kuishughulikia, hutaki kuangalia inatembeaje, umeposti unasubiri tu ipate view. Hilo ni kosa moja kubwa, kwa sababu inaweza isipate view kwa sababu ya picha yako uliyoiweka pale. Unaweza kama umeposti video, either hiyo video haipati views kwa sababu title uliyoandika watu hawajavutiwa nayo, na utaona hicho kitu kwenye impression. Impression imewafikia watu wangapi, then click through rate, wamegusa watu wangapi katika hao walioona. Ukiona wamegusa wachache katika wengi, manake umezingua, inabidi uchange. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo like tunakumbushana tu tusivifanye sana sisi kama creators wadogo. Cha kwanza, usitazamie sana channel za watu ambao tayari ni channel zao ni kubwa. Cha pili, usitazamie sana channel ambazo wanaposti vitu tofauti na wewe. Cha tatu, usiizile video. Ukiposti video, angalia mwenendo wake, badilisha vitu ili upate matokeo mazuri. Hivyo ni vitu vitatu tu, na unaweza kusubscribe, ka like video kama umependa.